Oya Mudi. Huyu alikuwa hajui miziki yako. Ingia ndani kamchomoe. Mimi si nikwambia.
Hivyo Mudi unajielewa kweli wewe? Sasa ngoja nizame ndani nitoke utanielewa vizuri.
Oya baba, achana naye tena kale kademu wako aka ndo kaudwanzi. Huyu nisikilize. Huyu alikuwa hajui miziki yako kwamba wewe ndo nani, wewe ndo Mudi Wei. Ingia ndani mchomoe chumba chake kile pale, au unamuogopa baba?
Mimi ndo maana nilikwambia ndani wewe hama. Nataka niite nyumba hii moto yote.
Baba huyu. Baba sasa hapa na maje? Mchomoe yeye kama yeye baba, na mimi si nikwambia kwamba mimi ndo Mwamposa mafuta ninayo. Mchomoe baba, tumpake mafuta pa kila mtu amuone. Kila mtu aone jinsi anavoloana mafuta tepe tepe baba. Eh? Au unaogopa? Eh? Si nishakuelekeza chumba chake kile pale kile, kile pale kile. Eh? Ingia ndani mchomoe baba. Eh? Mchomoe hapo, mtoe nje hapa, mimi nikusaidie mafuta, umwagie hapa aloane tepe tepe. Mimi ndo Mwamposa kaka. Unamuogopa? Eh? Chumba chake kile pale kile. Kile kile mwanangu. Ah. Ha. Oya we Mudi. Aya. Baba Mudi nimemshusha vyeo rafiki yangu. Kisu cha nyanya rafiki yangu anakikimbia. Ha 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 ha. Da. Oya mwanangu Mudi nimekushusha vyeo. Da.
Vipi? Bado tu umenuna?
Mimi kiukweli sijapendezwa na ugomvi wenu wa jana. Haiwezekani mdhalilishane vile. Au unamtaka mke wake? Kwa sababu yule Mwamposa sio chizi, kufika tu yeye anakuparamia mnaanza kupigana.
Sasa Kidoti, ina maana wewe umfahamu kweli Mwamposa namna alivyo kwenye hii nyumba? Mwamposa ni mkorofi mkorofi tu, na mimi nimeshindwa kuvumilia. Mara nyingi nikiwa na wewe amekuwa akinitukana matusi ya ovyo ovyo, amenifananisha na mwanamke, kanifananisha na wewe kwamba mimi na wewe hatuoe. Sasa kweli mimi jana nimeshindwa kuvumilia kwa kweli. Mimi nikaona tu tupigane tu ili niweze kujua mwisho wake ni nini. Na kuhusu swala la kama nampenda natembea na mwanamke wake, hapana. Huko umewaza mbali sana. Mi wala hata sikuwa na wazo hilo, ila tu ni Mwamposa ana tabia ya kuunganisha unganisha sentensi, kuunganisha matukio ili apate tu sababu yake ya kugombanisha. Sio, unaelewa Kidoti?
Sasa unajihitaji mwanaume na unashindwa kuwa na busara. Kwa sababu kama yule angeanza kuongea wewe ungekaa kimya ukamsikiliza. Au naye ni mgeni wa Mwamposa? Kwamba naye Mwamposa umjui alivyo na maneno yake ya chini chini.
Kidoti, mimi ni mwanadamu, sijakamilika. Mimi ni mwanadamu, nina moyo wa nyama. Nina muda nachoka. Hebu ufikiria mara ngapi ameweza kunifananisha na mwanamke. Mara ngapi amenitusi nimevumilia. Kwa kweli katika hilo mimi nimeshindwa kwa kweli, nimeshindwa. Na ninafikiri kuanzia leo itabidi nibadilike kabisa.
Sasa siku nikija kugundua kwamba una mahusiano na mke wake. Kwa sababu nakuona tu unavyoleta naye ukaribu. Kwenye masaa 24 yeye unampa 18. Kwani mimi si mpenzi wako? Mimi si nipo? Eh? Hey. We haya, endelea, unalijua varangati langu. Nikishaliwasha hapa, kulizima mwakani.
Kidoti, mbona umeanzia mbali sana huko, umeenda mbali. Eh? Yaani mimi nitembee na yule mwanamke siku ukute? Hapana, hiyo kitu haiwezekani kabisa. Yaani kitu natakiwa kukijua mimi katika hii dunia, mimi nakupenda wewe tu. Hata Mungu na malaika ni mashahidi katika hilo. Mimi nikilala, nikinyanyuka na kuwaza wewe tu. Kwa hiyo kuanzia sasa mimi naomba tu uwazie jambo moja, kwamba siku za hivi karibuni tunafunga ndoa mimi na wewe. Tunaondoka kwenye hii nyumba ya mikosi na vurugu, tunaenda kuishi pamoja. Sawa eh? Sawa eh? Eh?
Mimi ndo nishakwambia hivi. Kwa sababu muziki wako unaujua, nikishauwasha hapa kuja kuzima mwakani. Kama unabisha muulize Mudi. Hem, tuende zetu kwa dukani baba. Mzee wa kuliwa. Hey! Ah, tuendelea kuwazuzu hivyo hivyo.
Ndani kuna vitu vya kijinga kabisa. Yaani kila siku kukicha tunaitwa vikao. Afu vikao vyenyewe haviongeleki, mambo kibao. Vikao vya wapangaji. Mtu anakuja na mwanae kama vile vikao sijui hizi nyumba, yani kama hizi nyumba sijui yani mimi zinanichanganya kabisa. Yaani nyumba tumekuja kuhamia tumekaa hapa lakini matatizo hayaishi kila siku ya Mungu. Eh? Yaani ukijamba kikao, ukienda chooni kikao, ukikojoa kikao, ukilala kikao. Eh? Afu mtu anakuita kikao, anakuita na mwanae. Yaani watoto wake wote kwenye familia. Maana mtu anakudhalilisha kabisa. Eh? Unaongea na huyu, huyu naye anaongea. Maana yake nini? Eh? Kama vipi basi mtuame, tuhamishwe, turudishie kodi yetu. Turudishie kodi basi tuame. Eh, maana yake humu ndani sasa kumeshakuwa vurugu tu yani. Kila mtu humu ndani mbabe. Eh. Nyie nini na nyinyi mnajifanya mnapendana. Hayo mapenzi ya kawaida tu yanaishaga hayo. Kuna Rozi na Jaki walikuwa wana mapenzi ya kweli mpaka meli ikazama na wakafa. Itakuwa nyinyi. Kuna Diamond na Zari wako wapi sasa hivi? Wamezaa watoto wawili wameachana. Itakuwa nyinyi hata watoto hamna. Nyinyi wote kula kulala baba wewe si mtoto wa mama mwenye nyumba wewe, una kitu gani cha kumpa? Huyo mwenzako anajifanya sijui askari, sijui mgambo, sijui nini. Hakuna lolote. Mnajifanya mnapendana mnapendana nini nyinyi? Mapenzi yalikuwa tangu zamani huko. Samsoni na Delila, mtu kanyolewa nywele. Wewe umenyolewa nywele unakuwa na minywele minywele kama Drogba. Wewe unamtishia nani wewe? Eti mnajifahamu mnakumbatia kumbatia unamdini nani? Mimi mwenyewe nina mke wangu mzuri kushinda hata huyo vibanio. Na sitambi naye wala nini. Mnanitambishia mimi. Kuna mapenzi sasa hivi. Mapenzi mnadanganyana tu nyinyi. Wewe unafikiri wewe ungekuwa kama huyo anakaa wewe, ungekuwa unaweza si ungemuoa huyo? Si ungemuoa? Kazi ya kuchezea chezeana tu. Eti mnatambishia mnabusiana busiana. Wewe mimi huwezi kunitamanisha. Mimi sio type zangu hizo. Wewe huni nini? Mnapita mnajibebisha. Kuna nani atawaona? Kuna nani atawaona? Mapenzi yalikuwa tangu zamani huko, Adamu na Hawa. Nyie mna mapenzi nyinyi? Mtu alikuwa mrefu hivi, nyinyi vifupi vifupi mnadanganyizi kwa mapenzi. Mapenzi gani nyinyi? Mnakaa mnadanganyana humu, mkishakula ugali wa bure humu, kubebishana bebishana tu. Kuoga kwenye muogi, vikopa vinanuka kama Masai. Wewe huu nyinyi. Yaani nyumba ina shida hii. Da. Hii si mimi nihame humu. Hapo na nini habari za kipumbavu. Nimechamba leo. Chamba. Mimi sina dogo. Abaki. Mafuta kidogo, abaki. Tilipo Mwanza. Yaani mimi mafuta ya kunusa tu. Tilipo Arusha. Na wakirudi nao. Yaani siachi mtu mwaka huu. Oya Mudi. Huyu alikuwa hajui miziki yako. Ingia ndani kamchomoe. Mimi si nikwambia.
Hivyo Mudi unajielewa kweli wewe? Sasa ngoja nizame ndani nitoke utanielewa vizuri.
Oya baba, achana naye tena kale kademu wako aka ndo kaudwanzi. Huyu nisikilize. Huyu alikuwa hajui miziki yako kwamba wewe ndo nani, wewe ndo Mudi Wei. Ingia ndani mchomoe chumba chake kile pale, au unamuogopa baba?
Mimi ndo maana nilikwambia mndani wewe hama. Mimi nataka niite nyumba hii moto yote.
Baba huyu. Baba sasa hapa na maje? Mchomoe yeye kama yeye baba, na mimi si nikwambia kwamba mimi ndo Mwamposa mafuta ninayo. Mchomoe baba, tumpake mafuta pa kila mtu amuone. Kila mtu aone jinsi anavoloana mafuta tepe tepe baba. Au unaogopa? Si nishakuelekeza chumba chake kile pale kile, kile pale kile. Ingia ndani mchomoe baba. Mchomoe hapo, mtoe nje hapa, mimi nikusaidie mafuta, umwagie hapa aloane tepe tepe. Mimi ndo Mwamposa kaka. Unamuogopa? Chumba chake kile pale kile. Kile kile mwanangu. Ah. Oya we Mudi. Aya. Baba Mudi nimemshusha vyeo rafiki yangu. Kisu cha nyanya rafiki yangu anakikimbia. Ha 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 ha. Da. Oya mwanangu Mudi nimekushusha vyeo. Da. Da, ndio nini sasa hiyo Mudi? Yaani kikisu cha kukatia nyanya. Da, mwanangu Mudi nimemshusha vyeo kabisa mwanangu.
Baba, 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 mke wangu komando.
Da. Ah.
Yaani nasemaje? Humu ndani wote nitawafyeka fyekelea mbali.
Wewe nasikia unyonge huo mletee yule yule fala mwenzio Mudi uliomkimbiza na kisu cha kukatia nyanya. Mimi usije ukanitishia kabisa. Yaani wewe na bwana wako. Yaani mimi hata uje na nini?
Kwa hiyo unasemaje?
Unasemaje kuhusu nini?
Kwa hiyo unasemaje?
Hicho cha tu.
Nakuua vile vile na ule kitu utanifanya.
Umuue nani? Umuue nani? Nisikize, umuue nani? Umuue nani? Hicho kisu yani kama kiwembe tu kwangu mimi. Yaani hicho kama kiwembe tu, wewe unijui mimi.
Jamani, hebu acheni ugomvi. Kwa nini kila siku nyumba hii tu mume wangu, hebu twende ndani.
Sikiliza, ngoja kwanza.
Yaani kama umemzoea Westi, mzoea Westi hivyo hivyo, mimi tena nyingine nakuua Mwamposa.
Wewe si ukate mkono hapa, kata.
Hebu acha ujinga bwana, hebu acheni bwana, nyinyi mkoje?
Kata. Kata. Kata basi mkono.
Hebu twende ndani.
Utauawa. Utauawa.
Wajikuta Mwamposa mpaka mafuta. Wazoea wao wengine. Yaani hawamwi namnyosha mmoja baada ya mwingine.
Oya wewe, mimi oya nisikilize, mimi hakuna kitu ninachoogopa.
Namna kitu mtanifanya.
Utauawa. Rudi ndani, mimi mke wangu namjua wewe. Ole mama, punguza jaza. Punguza jaza. Inabidi Mudi afe na Mwamposa.
Yaani mdogo wako Aila ni mzembe sana yani. Yaani amepoa, ile damu imepoa hatari. Laiti kama ingekuwa hajafanana na baba yake, ningesema yule mtoto nimebadilishwa hospitali. Ila sasa ni baba yake mtupu. Ndio maana anashindwa kujielewa mtoto kwa nini kazubaki asikile. Nacheka mazuri eh. Yaani unajua hii mission niliyokupa wewe huyu bwege huyu. Mwenye sio mtu sijui kibe. Mwenyewe siku hizi unamuita baby. Haya bwana. Huyu nilimfanyia mpango yeye. Shanielewa eh? Nilimfanyia mpango yeye. Sasa mimi nilichokuwa nataka ili nijue mwanangu kweli kazi hiyo anaifanya. Si kilanga changu kikaniponza. Nikaenda dirishani kwenda kuchungulia. Mama, mtoto nimemkuta kasimama kama imamu wa msikiti anasalishwa msikitini. Yaani na mijuba yake na midela yake vile vile. Mpaka najiuliza wewe kazi gani unaifanya humu ndani na hilo gauni unafanya kazi gani? Eh? Yaani unajua amenichosha. Hakuna siku alioniboa kama siku ile. Yaani toka siku ile nikasema mwanangu huyu ndo basi tena. Siwezi kumfanyia mpango tena wowote. Toka siku hiyo sijamfuatilia tena.
He. Kwa hiyo anti, kama hela angechangamka huyo angekuwa shemeji yangu kumbe.
Unauliza tena. Angekuwa shemeji yako ndio. Na usingemuweza, yani usingemfanya chochote yule. Kwa sababu angekuwa shemeji yako. Alafu sasa wewe shangazi yangu umekuja na mimi wewe hujapoa. Na ndio maana nimeamua bora nikufanyie mpango wewe. Maana wewe na mimi kama baba moja mama mmoja. Unachekelea?
Sema anti na hela amezidi kupoa. Ila mimi nashukuru kwa kupoa kwake. Sasa hivi najilia zangu vinono. Ningevipata wapi mie? Ndio angekuwa shemeji yangu sasa hivi nilikuwa namuonea kwa mbali yule anapita.
Sio yule kule tu, yani ungemuona huyu ndo anapita.
Sema nashukuru kwa kupoa kwake. Sasa hivi tunajilia zetu vinono. Sio shida zetu.
Hivi hapo unachoshukuru kitu gani? Cha kushukuru wewe ni nini? Mwanamume baili kama kitu gani? Toka nimemfanyia mpango hata kusema mama mkwe hii hapa zawadi hiyo hakuna. Mpaka juzi nimeamua ngoja nimfuate mwenyewe. Nimeenda mwenyewe nimemkuta nyuma kalala. Namuomba shilingi 10,000, baba na shida shilingi 10,000. Anaanza oh, sijui mimi sijui 10,000 sina, ndani sina hata shilingi 10 sijui. Nikamwambia usinitanie wewe. Kwa mimi ninavijua mimi niking'ang'ania kitu mpaka nikipate. Nikamwambia wewe bwana jiminye, jipinde unavyoweza. Oh basi ngoja nikakuangalie. Kaenda kapekechua pekechua ndani kwake huko. Ndio kaja na kishingi 10,000. Yaani mimi nikajua baba ataniongezea hata 15,000. Kaja na 10,000. Eti hapa.
Ehe, tena hapo umenikumbusha. Sema na wewe anti, safari hii umechemsha. Kuna huyo nani huyo nani? Sijui Mwamposa, sijui ana jina, sijui Mwamposa huyo. Ndio Mwamposa gani huyo ambaye hana hela? Angekuwa Mwamposa kweli ana hela. Hana hela. Mke wake mwenyewe ndo kapauka paa. Sasa anakupa nini?
Yaani mtoto mshenzi wewe. Yaani ni mshenzi wa tabia wewe mtoto. Ina maana umekaa unakaa kabisa kumchunguza mjomba wako kweli? Kidoti. Unamchunguza mjomba wako anakula nini? Mjomba wako mke wake anavaa nini? Eh? Ana hela, ana hela wewe unajua, si ndio? Sasa naomba ujishikilie mtoto. Usinipande kichwani. Naomba ujishikilie kabisa. Yaani jishikilie kingingi. Maana ukijiachia unaweza kadondoka.
Sasa wewe mjomba wako unamchunguza kisiku, unataka nini? Kitu gani unataka kutoka kwake?
Hana hela kwa sababu mimi nilivyokuzoea unafanyaga madili ya maana. Haya, mimi umeniweka sehemu nzuri. Wewe au wewe siku hizi unamuonga mwenzetu?
Wewe mshenzi nini? Wewe mimi naongaga hela? Wewe koma wewe. Toka lini mimi naonga? Wewe mimi naongaga hela? Yaani kazi nimpe na hela yangu nimpe. Faida gani naipata? Au ana kitu gani cha kunizidi mimi mpaka mimi nikampa hela yangu? Haya maneno ya kuongea na mimi, naomba wewe unayangalia. Kuhusu Mwamposa, wewe hakuhusu, mimi ndo anayenihusu. Na nishakwambia yule ni mjomba wako. Tambua mimi ni mama. Yaani mimi ni shangazi yako lakini ni baba yako pia. Si unanielewa? Wewe.
Haya sawa, mimi nilikuwa tunakwambia lakini.
Sasa naomba unisikilize kwa makini. Tena unisikilize. Wewe na wewe nyauba wako huyo. Maana juzi ile nimemfuata yule nyauba wako kwa nyuma, nimemueleza. Na wewe nakwambia hapa saizi. Si unanielewa? Katika humu ndani maisha tunaoishi humu ndani, wewe na huyo kikagosi wako ndo mnayejua. Mimi naishije humu ndani, mimi nafanya nini humu ndani. Siri ya mimi na Mwamposa ni wewe ndo unayejua na huyo mwenzio. Sasa nije kuyasikia kwa mtu yoyote kwamba mimi natoka na Mwamposa, maana mke wake hajui, hakuna mpangaji yoyote humu ndani anayejua zaidi ya wewe na wewe mwenzio. Nikija kusikia hilo, Kidoti, nitakacho kufanya, wajichekeshe kama unataka kupewa hela. Yaani nitakacho kufanya utanisahau kwamba mimi shangazi yako kweli.
Mdomo wangu naufunga, mimi utasikia naambia mtu yoyote.
Na bora hata ufunge. Maana usiombe nikakufunga mimi mwenyewe. Utajuta.
Aya.
Haya sasa. Tunafanyaje? Maana tunajichekesha tu hapa, tunajishikilia shikilia tuelewi. Tunafanyaje saa hizi mpango wa kula?
Kwani si umepewa 10,000 lakini na yeye.
We boya nini wewe? We mjinga nini? Kwa 10,000 yangu mimi ulitaka wewe. 10,000 nipewe mimi, niombe mimi kwa shida zangu, nianze kukupigia bajeti wewe. Baba, wewe mtu mzima.